Othman Chande leo ameweka mambo hadharani. Pengine kwa kwanza, wewe umeipokea vipi hii ripoti?
Nimeipokea kwa bashasha kubwa na nimeona ni ripoti ambayo kwanza naipongeza tume. Nimeona ni ripoti ambayo inatupa mwanga na mwelekeo thabiti na imejaa vikaribu vitu vyote ambavyo yalikuwa ni maswali ya Watanzania. Yeah.
Kwa hiyo unafikiri kwamba hii ripoti imetibu kiu au imetimiza yale matarajio ambayo Watanzania walikuwa wanatarajia kwamba ikija hiki na hiki, hiki na hiki? Unafikiri Watanzania wametibiwa hiyo kiu yao baada ya ripoti kutolewa?
Yeah, sasa hapo kuna jambo ambalo lazima mimi nasema naona ni imetibu, lakini kutokana na mtazamo wa yule anayefikiria, kwa sababu lazima tujue hii ripoti iliundwa na hii tume imeundwa na rais kwa ajili ya kuchunguza na kumwambia rais yale ambayo yaliyesababisha na walioona yaliyosababisha kile kilichotokea 29 Oktoba mwaka jana. Kwa hiyo baada ya kuonyesha yale mapendekezo yake, yale mapendekezo ndio yatakaye yanaenda kutibu, lakini kwa wastani kwamba tume imetuonyesha kama Watanzania hizi ndio sababu na changamoto zilizopelekea yale kutokea. Kwa hiyo sasa lazima Watanzania tuelewe kwamba tume ilikuwa imekwenda kuangalia kilicho happen na kuleta ripoti kilicho kwamba kimetokea jambo hili lililosababisha ni hili na hili. Kwa hiyo kama ukiwa na mtazamo ukaelewa, ukawa na uelewa huo, utaona kabisa hii tume imekwenda kutibu.
Ndio.
Lakini kama utakuwa na uelewa wa kwamba tume inakwenda kufanya judgment, unaweza ukawa unaona ukatoa ukawa na mawazo tofauti. Na hii ni lazima, nimejaribu kupitia baada ya tume, nimepitia kwenye mitandao ya kijamii, nimesikia watu wengi wanaipongeza kwa wale ambao wanaona, na kuna wengine baadhi ya wachache ambao wanaona kwamba tume kama nini, lakini ukiangalia mapendekezo ya tume ndio tiba yenyewe. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amepokea na akasema atakwenda kuyafanyia yale makazi yale mapendekezo ya tume.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa yale yaliyopendekezwa tukienda kuyafanyia kazi ndio tiba sahihi, na yale mapendekezo yanatakiwa yakafanyiwe kazi na Watanzania na sisi Watanzania wenyewe ambao amekabidhiwa na tunasema mwananchi namba moja ni Mheshimiwa Rais ambao amekabidhiwa. Ndio.
Sasa Kamili Mbando, ukijaribu kama umesikia pale mwanzo, changamoto za kijamii ikiwemo masuala ya kisiasa, madai ya katiba mpya, malalamiko ya wananchi kuhusiana na tume ya uchaguzi, lakini pia mazingira ya kibiashara, masuala ya mmomonyoko wa maadili, rushwa, watu kutekwa, ni moja kati ya vitu ambavyo inadaiwa kwamba vilisababisha watu kuingia barabarani. Sasa tutegemee nini sasa baada ya ripoti hii kuwa imetoka na kuweka wazi masuala haya?
Ya, ni na ukiangalia uhalisia, hayo ndio ambayo tume imewasilisha, na sisi ambao tunaishi kwenye jamii tunaweza kuona kabisa hiyo ni moja ya sababu ambayo tunakutana nayo kwenye jamii. Kwa hiyo kwanza nataka nikwambie katika hayo ambayo yamegusiwa na ndio chanzo ambayo tume imesema, na wewe kama mwandishi unazunguka kwenye jamii unaweza kuwa ni chanzo kikubwa. Kwa nini tutegemee nini? Tunategemea kile ambacho Mheshimiwa Rais amesema, na akasema, unajua Mheshimiwa Rais ametupa hope ambayo na Watanzania kama wamesikiliza hotuba yake vizuri, amesema yale mapendekezo yote na ile taarifa na kwenda kuifanyia kazi, ikiwepo masuala ya kisiasa. Amezungumza juu ya kutengeneza umoja ule umoja wetu wa kitaifa, lakini amezungumza juu ya katiba mpya, na yeye amesema kwamba ilikuwa ni maoni yake, yalikuwa ni maoni yake hata kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ukiona akizungumza kwa issue ya katiba mpya ambayo tume imependekeza, lakini issue ya ule umoja wetu wa kitaifa ambayo pia tume imependekeza na Mheshimiwa Rais ilikuwa ndio kiu yake, na kwa hiyo utaona hayo maeneo yamegusa eneo la kisiasa. Lakini ukisikiliza masuala ya kijamii ambayo yamekuwa ni kushuka kwa maadili, kushuka kwa maadili ambayo hichi ili nalo kama rais ambao ndio amiri jeshi.
Lakini kuna wakati mwingine ila kushuka kwa maadili, kuna pande mbili. Kuna ili ambayo tumezungumza habari ya rushwa na nini, ambayo tume imesema kwamba watu, sheria, taratibu na miongozo ya serikali isimamiwe sawasawa, ili pia unaona linamgusa Mheshimiwa Rais na vyombo vyake pamoja na taasisi zake ambao pia amesema aishukie. Lakini wakati mwingine ni watake pia jamii nayo ambao ni sisi sasa wa Tanzania. Kwa mfano kushuka kwa maadili kwenye jamii, na sisi ndio jamii yenyewe. Lazima Watanzania waelewe tunapozungumza jamii sio kitu fulani kipo pale, ni mimi, we mwandishi pamoja na Kamili Mbando pamoja na mwingine, hiyo ndio jamii yenyewe, pamoja na serikali na tume imekabidhi kwa serikali. Lakini na sisi tunapaswa pia kuona kwamba kama chanzo ni hichi, na sisi vile vile tuchukue hatua kwa kutoa elimu, kwa kuongea na watu, kwa sababu ukiangalia pale wanazungumza habari ya takwimu inaonyesha ni wanaume walioathirika, ni wanaume sana wengi, lakini ukienda ndani zaidi utaona walioguswa ni watu wa vijana wa bodaboda, vijana nini. Tunaenda kule kwenye uchumi. Ukiangalia kwenye taarifa ya tume pia imezungumzia habari ya uchumi. Kwa hiyo pamoja na kwamba na uchumi na nini, lakini tuielimishe jamii yetu kwamba kutokuwa na uchumi kusikufanye ukaenda kuvunja sheria. Lakini nataka nikuhakikishie binafsi, nimesikiliza ile ripoti nikasema hii ripoti ikifanyiwa kazi kwa asilimia at least hata 80, hatuzungumzi 100, 70 mpaka 80, nataka nikuhakikishie kwamba tunaipata Tanzania mpya yenye upendo, mshikamano na amani ambayo tumekuwa tunaishi toka mwanzo.
Shukran sana Kamili Mbando. Sasa katika hali ya kuponya majeraha, serikali itaharamia matibabu kwa wale ambao pengine wamepata ulemavu wa kudumu kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, si ndivyo eh?
Ndiyo.
Lakini pia kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamepoteza biashara zao na hawana bima kubwa ya kuweza kuwalipia, serikali itafanya hivyo, jambo ambalo ni jema kabisa.
Ndio.
Lakini wewe unadhani kwamba hii itasaidia bila kuonesha waliohusika pengine mauaji ama kuleta huo ulemavu au kuharibu biashara za watu, kwamba hawa tume imewabaini sasa wanachukuliwa hatua za kisheria, ndipo haya mengine yafuate? Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hilo?
Ya, kwanza mimi ninataka kuliweka jambo sawa, ambao ni ukipita hata kwenye jamii, ukiangalia kwenye social media baada ya tume kuripoti, kuna baadhi ya watu wanataka kupotosha kwamba tume haijawataja. Kuna watu ambao walitamani tume iseme kwamba Kamili Mbando amehusika namba 1, fulani amehusika namba 1. Lazima watu kwanza waelewe ile tume iliundwa na rais kwa ajili ya kuchunguza yale yaliyotokea. Lakini sio vyombo vyetu. Kuna lazima tuelewe tuna vyombo vya uchunguzi vya kiusalama ambao ndio vina hiyo majukumu. Kwa hiyo baada ya tume kuleta, manake Mheshimiwa Rais kama watu wamemsikiliza, amesema ataunda tume ya kiuchunguzi. Ataunda tume kwa sababu hii tume leo tume ya Mheshimiwa Osman kisheria, nafikiri wewe ni msomi unajua ile tume ni tume ya rais. Na kazi ya kubaini makosa ya jinai na makosa mengine ya kawaida, kuna vyombo vya ulinzi na usalama ambao sasa ndio kazi ambao wao watakuja watatumia, watafanya kutumia ile ripoti ya tume. Lakini ilikuwa ni ngumu Mheshimiwa Jaji kusema kwamba kuna hichi, kuna hichi. Kwa hiyo ile tume imetuletea picha ambayo utakwenda kufanyia uchunguzi wa vyombo vyetu, itatuletea sasa ripoti kamili na kuchukuliwa hatua. Nimetaka nilete hilo kwa sababu nimeona watu wengi wanatamani kama tume ingetaja kwamba bwana mheshimiwa nani, mheshimiwa fulani alihusika, mheshimiwa fulani. Wao wametoa zile key za kuonyesha kusaidia vyombo na taasisi kwamba hivi ndio tunazokwenda kuchunguza. Lakini pili, nimezungumzia swala la matibabu bure. Nataka nikwambie dada kwamba ni kweli, na ukisikiza ripoti ya tume kuna wale waathirika ambao walikuwa hawapo kwenye huo mpango na nini, wengine kama umeisikiliza ripoti ya tume. Kwa mtu ambaye ana mgonjwa hospitali ambao ana survive, anahangaika kuona namna ya kumtibia, Akipata msaada wa matibabu, nataka nikwambie maumivu yatapungua, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza kuna mtu ambaye yupo nyumbani anafikiria mtu mgonjwa wangu pale hospitalini atatibiwa na nini, lakini baada ya kupata msaada wa kimatibabu nafikiri mzigo utakuwa umepungua. Kusema kwamba itatibu moja kwa moja, tutakuwa, kwa sababu kumbuka kwamba umeshakuwa mlemavu, umeshakuwa nini, hauwezi kurudi kawaida. Lakini anachokifanya Mheshimiwa Rais ni kuonyesha kule kujali kama Chief Comfort. Lakini kama Chief Comfort, kama mzazi, kwamba bwana kweli hili lilitokea na huyu kuna watu ambao wanakosa msaada, serikali itabeba. Lakini kusema kwamba unaweza ukarudi kama zamani, kama umepata ulemavu, mguu wako kama umekatwa utarudi, hiyo tutakuwa tunasema hapana, lakini itasaidia kupunguza maumivu kwa wale waathirika. Lakini umeangalia kwenye issue ya biashara pia mpelekwa. Kwa hiyo hata wale wafanyabiashara ambao walipata hasara, Mheshimiwa Rais ule mwongozo aliotoa utaona ukiwa umetekelezwa itakuwa at least inapunguza. Huwezi kutibu jambo lolote moja kwa moja. Hiyo lazima tuelewe, hata koja kwamba ukishakuwa umepata jeraha, hata likatibiwa lile jeraha bado litaendelea kuwepo, lakini at least utakuwa umepona.
Shukran sana Kamili Mbando, na muda unatukimbia kweli kweli, lakini katika hatua ya kumalizia, baada ya ripoti hii kutoka rasmi sasa na baadhi ya vitu vikawa vimewekwa wazi, utekelezaji wake unauona kwa asilimia ngapi, Kamili Mbando?
Ya, mi utekelezaji wake nauona kwa asilimia kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ile tu dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuona tunaunda tume, ile ni dhamira. Unajua hakuna angeweza kukaa kimya, lakini kama alikuwa na dhamira, ameonyesha dhamira ya kuunda tume, na sisi wote ni mashahidi. Tume ikaongezewa muda, ikaomba tena ikaongezewa muda ili wajiridhishe. Kwa ile dhamira aliyokuwa nayo, naona sasa hata ukimwangalia Mheshimiwa Rais wakati anaongea, kuna neno alisema pale, akasema tusijanganye kwamba tuna watu, kuna mtu mwingine ambao nje ya Mtanzania ataijenga Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu ndio Mtanzania namba moja, naiona dhamira ya ile kauli yake kwenda utekelezaji wake ukiwa ni wa haraka zaidi. Na nataka nikuhakikishie mwandishi, kama utekelezaji wake ukiwa wa haraka zaidi kwa haya mapendekezo ya tume, tutaizungumza Tanzania ambayo ile ambayo tunaizungumza sasa, Tanzania mpya, Tanzania inayosonga mbele. Kwa hiyo na labda nimalizie kutokana na umezungumza kutokana na muda.
Ndio.
Hii ndugu mwandishi, Tanzania ni ya kwetu sote. Lazima wa Tanzania tujue hii Tanzania ni ya kwetu sote, na hatuna Tanzania nyingine. Kuna lugha ambayo mimi napendaga kuwaambia watu, kibaya ni chako, kizuri ni cha mwenzio. Hiyo lugha ukiweza kuitafsiri kwamba hatuna Tanzania nyingine. Mimi ni wanawashauri wa Tanzania sana, na katika napopita nawaambia hata kama kuna mambo ambayo tunaona hayapo sawa kwa huku kwenye jamii yetu, lakini ni lazima tuzungumze kwa lugha ile ambayo tumezoea kwa namna ya kujenga Tanzania yetu.
Hello?
Hello mwandishi.
Asante, ni kushukuru kwa muda wako Kamili Mbando kwa kutushirikisha hayo machache baada ya ripoti hii ambayo imetoa yale walau kidogo kuhusiana na yale ambayo yamejiri Oktoba 29.
Asante sana. Tuendelee kuiombea Tanzania. Tanzania ni ya Watanzania. Tanzania sio ya vyama vya siasa pekee. Tanzania sio ya watu wa dini fulani pekee. Tanzania sio ya kabila. Yaani Tanzania ni ya Watanzania. Kwa hiyo tuendelee kuiombea Tanzania, ndio lugha ambayo mimi napenda kuitumia.
Shukrani sana, nikutakia wakati mwema.
Asante sana.
Ni Kamili Mbando ambayo tumezungumza naye na ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na ametupa mtazamo na picha kamili baada ya kupokea ripoti rasmi ya kile ambacho kilijiri Oktoba 29 na kuendelea, ikiwa ni ripoti ambayo imewekwa hadharani leo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kabla ya kuondoka sasa, nikwambie kwamba baada ya mazungumzo marefu kama haya, unatakiwa moja kwa moja kuwa na maji ya Kilimanjaro Natural Mineral Water kwa ajili ya kupoza koo ambayo unaipata katika mimi hapa nina mils 500, lakini pia kuna lita 1 unaweza ukapata lita 5, 18 na kuendelea. Kwa hiyo ni kusihi tu unaweza ukascan kwenye QR code ukajua kwamba maji ya Kilimanjaro huko Sheri Matunda Kilimanjaro yana nini ndani yake. Maji asilia, maji ya kuaminika, Kilimanjaro Natural Mineral Water. Mimi ni Franki Kashonde, tukusijanjuzi, tuendelee kuwa pamoja dakika 53. Top 6 at 6 inafuata dakika chache kutoka sasa.
101.1, 101.1 EastAfricaRadio Mbeya.
Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.